Kwingineko, serikali imenakili asilimia kubwa ya ongezeko ya mapato ambayo yanayotokana na vyama vya ushirika na vile vya akiba na mikopo. Akizungumza mjini Mombasa kwenye kongamano la 9 la kila mwaka la Muungano wa Kitaifa wa Vyama vya Ushirika vya Akiba na Mikopo KUSCCO, waziri wa maendeleo ya vyama vya ushirika na biashara ndogondogo Simon Chelugui amesema kwamba mwaka uliopita mapato yaliongezeka hadi shilingi bilioni 759. Kwa mujibu wa Chelugui, mapato hayo ambayo yalitoka kwa vyama 359 vilivyosajiliwa na kuidhinishwa yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 680 yaliyonakiliwa mwaka 2022. Mwaka uliopita serikali pia ilinakili asilimia 9.34 ya ongezeko la amana ya akiba hadi shilingi bilioni 677 kutoka shilingi milioni 620 mwaka 2022.
I was in Nairobi and launched the Sacco Central Shared Services. These are among the policy reforms that we are introducing to enhance and improve service delivery across the SACCOs in Kenya. It is my appeal to all of you that as we journey this path of reforms, we invite you to walk with us every step of the way.
2 days ago, I committed, I made an oath that we shall transform this institution. We shall revamp this institution with the help of the directors, that you will see a different KUSCCO.
This convention has come up at a time when our union was experiencing some turbulences, but they have promised that they are going to support KUSCCO in all ways, financially, materially, and even in form of advices.
We carry almost 120,000 members. They benefit directly from the SACCO. And it is very imperative that all the SACCOs in this country who are affiliates of KUSCCO, of CAK, are stable and that members' money are always secure.
Na kwingineko, wakazi katika mitaa ya Soweto, eneo bunge la Embakasi ya Mashariki, kaunti ya